Hujambo popote pale ambapo unaitazama SNS, karibu sana kwenye Chill na Sky hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, ninakwenda kuzungumza na mama yangu, lakini pia ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Dr. Anna Mghwira. Ana kitabu chake kipya kinachoitwa Kura Yangu Mtaji Wangu. Tunakwenda kuzungumza kuhusiana na kitabu hiki, lakini pia masuala mengine, kwa nini ameandika kitabu hiki na nini kimo ndani ya kitabu hiki na mambo mengine. Karibu sana mama. Shikamoo.
Marhaba.
Habari za Moshi?
Nzuri.
Tunafurahi kwamba leo tumepata ugeni mzito hapa kwetu. Ni heshima kubwa sana kwetu.
Asante.
Naam. Hali ya hewa Moshi ikoje sasa hivi? Huku Dar joto kama hili linatukaanga kwelikweli.
Hivi hivi.
Joto. Oh.
Moshi mjini ni joto, Mwanga ni joto.
Okay.
Sasa hivi karibu mpaka Arusha ni joto.
Aha.
Joto kali hivi hivi. Sisi Moshi inafika mpaka 34 wakati nyie ni 32.
Okay. Wewe ni iko hivyo? Ni kawaida ama ni tofauti?
Inatokea kipindi hiki.
Okay.
Lakini ukienda milimani baridi, mvua kama kawaida.
Okay.
Alafu ukishuka tu mlima inabaki huko huko.
Mhm.
Haiji kwetu.
Na vipi kilimo, mazao ni vile vile kama Moshi tuijuayo au Kilimanjaro tuijuayo?
Tofauti ya Moshi na maeneo mengine, hata kama ni wakati wa ukame, lakini maji yapo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo maji yanakuwepo, watu wanalima, wananyeshea. Umwagiliaji wa mipunga unaenda kama kawaida, mboga mboga inaenda kama kawaida, matunda kama kawaida.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo hiyo haipungui. Yanapungua ile kiasi, ile flow haiwi nyingi kama wakati wa masika, lakini bado yapo na hakuna mgogoro hasa kama ilivyo Meru kwa mfano, jirani zetu kule migogoro ya umwagiliaji mingi sana.
Aha. Okay. Naam. Okay. Okay. Mhm. Ni mwaka wa tatu na tunaelekea na nusu tangu uwe mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Imekuwa ni safari ya aina gani kwako mama?
Nzuri.
Eh. Eh.
Nzuri, nzuri sana.
Okay. Naam, ni jukumu kubwa kwa kweli kwa kuongoza mkoa mzima. Naamini kwamba ratiba yako sio rahisi kama watu wengine kama sisi. Ratiba yako ikoje? Uko busy sana, simu zinalia sana kwa majukumu ulionayo?
Ni busy sana, lakini mwisho wa siku unafanya tu kitu moja kwa wakati mmoja.
Okay.
Basi kwa hiyo mengine unayasogeza.
Aha.
Unakuwa na ratiba, inabadilika tu kama tunahitajika kwenye mikutano, kama tuna ugeni ambao haukupangwa sana wa dharura, na dharura nyingi pia.
Mm. Naam.
Tatizo la kazi zetu nadhani usipoweza kuweka usawa, uwiano ulio sawa kati ya dharura na ratiba halisi, hapo unaweza ukashindwa, kwa sababu dharura ni nyingi sana.
Yeah. Mhm. Naam.
Kwa unaishi tu umepanga Jumatatu naenda ziara mahali fulani, umeshapeleka taarifa, wameandaa, wanakusubiri, au kiongozi amepanga ratiba kuja kwako, alafu Jumapili jioni kunatokea msiba wa mtu ambaye lazima ratiba ivunjike, au kumetokea ajali, watu wamekufa kwa namna ambayo inahitaji kusitisha ratiba ya siku hiyo, au kumetokea moto, au wahamiaji haramu, au migogoro mpakani.
Mm.
Kwa upande wangu mimi niko mpakani. Yaani saa yote unakuwa na ratiba na wakati huo una ratiba.
Mhm.
Sasa hapo ndio kidogo iko hivyo.
Okay. Na unazima, umewahi ama una ratiba ya kuizima simu ipumzike kidogo? Simu lazima iwe on muda wote.
Inakuwa haina sauti.
Ah, okay, inakuwa silent.
Haina sauti, maana unaangalia tu unaacha. Maana tulipoanza nilikuwa najitahidi sana kupokea, na nilifanya makusudi ili nipokee, nijue simu nyingi watu wanapiga ni za nini.
Naam. Oh yeah.
Ni nyingi sana, yani mpaka ni masikio yakawa yanauma, yakadhurika kabisa.
Oh.
Nikaenda hospitali, akawa anatoa maji maji.
Okay.
Daktari akaniambia ni simu. Unatumia sana simu. Simu zina madhara mengi.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kudhuru masikio, uwezo wako wa kusikia, uwezo wako wa utulivu pia.
Yeah.
Ukizoea saa zote unakuwa na simu na simu na hivyo. Kwa hiyo sasa hivi naweka sauti ya chini kabisa, hamna. Ikipiga unaangalia nani kapiga, unapokea. Wengine unawaambia tuma ujumbe.
Mhm.
Lakini nayo unasaidiwa, unaweza kusaidiwa na wasaidizi kupokea na kujibu na hivi, lakini inategemea uko wapi na wao wako wapi.
Okay.
Kama mko pamoja unampatia akusaidie kujibu, la sivyo simu ni nyingi sana, message ni nyingi sana.
Naam. Eh,
Zamani mimi nilikuwa na manage vizuri sana kurasa zangu za mtandao, sasa hivi siwezi.
huwezi.
Kwanza niliacha kabisa tangu 2017.
Mm. Nimeona by the way Instagram 2017 ndo last post. Yeah.
Sasa hivi nimeweka mtu ananisaidia, lakini inataka wewe umwambie, umpe cha kusema.
Mhm.
Sasa usipompa atakusemea na vingine.
Yeah.
Na wakati mwingine wanakosea. Utaratibu hata ili kumaintain ile kwamba tunapeana, nampa ujumbe wakati gani au safirisha wakati gani, anajibu wakati gani na hivi. Yaani ni ngumu. Lakini tunafanya kidogo kidogo. Nimebakia Facebook.
Oho.
Lakini kuna aina ya Facebook ambayo ukituma inajipeleka yenyewe Instagram na Twitter.
Oh, yeah, ina share kote.
Inashare kote, lakini Instagram inachukua kidogo sana.
Mm. Naam.
Maneno kidogo sana. Kwa hiyo inabidi ubaki nayo mwenyewe utengeneze tena upeleke.
Okay.
Na zamani ndio nilikuwa nafanya hivi. Sasa hivi haiwezekani.
Aha. Na I can imagine kwamba simu nyingi ambazo unapokea ni za mtu tu binafsi, labda ana mgogoro sehemu, na kwa sababu ana namba yako anataka akupigie umsaidie. Hizo simu najua ni nyingi sana, na ni hizo ambazo mwanzoni najua ndo zilikuwa zinakufaa mpaka masikio yakapata shida.
Yaani unataka kujua mwanzo lazima nitaka nijue hivi watu wana aina gani ya matatizo.
Yeah.
Kwa mengi ni matatizo binafsi, ugomvi, mipaka, mashamba, sijui nini, mirathi, na mambo ya kawaida tu hivi.
Okay.
Lakini nimewaambia wananchi pia waanze kuangalia sasa kubadilisha aina ya kero, kwa sababu hizi kero ndogo ndogo hizi zinatakiwa zimalizwe hata na wenye vitu wa mitaa kule wa vijiji, kata mpaka kata mpaka halmashauri, ziishie huko ikiwezekana.
Mm. Naam. Okay.
La sivyo sisi tunakosa muda ule wa kusimamia shughuli za uzalishaji ambao ndio vitu muhimu.
Yeah.
Vinaweza kupunguza hizi kero zingine nyingi sana. Yaani pia mazoea fulani hivi ya watu kutaka kila kitu kiongozi ajue.
Mm.
Hapa nafikiri ni sifa. Wakati mwingine naambia hata mimi nina tatizo kama hilo eti. Au kina mama wanapenda kusema sana, oh, mimi mjane nini, lakini wakiwa sio wajane wakaambia mimi ananitesa.
Eh.
Naambia sasa hivi nafuu. Kuteswa au kuwa mjane.
Okay.
Unaona eh? Kwa hiyo mama anapenda sana kusingizia hiyo. Waume wakiwa hai nakwambia mume ananitesa au mashemeji au sijui nini. Akifariki mimi mjane. Kwa hiyo yote tu mradi wanataka attention yako. Ni vizuri watu wajitengenezee utaratibu wa kutatua mambo madogo madogo wenyewe.
Naam.
Alafu familia pia zina utaratibu. Kwa mfano Kilimanjaro watu wana utaratibu wa kimila mzuri sana.
Yeah. Mm.
Usingetegemea kero nyingi sana za kifamilia zitoke, kwa sababu uongozi ule wa ukoo wa nini, kila ukoo una mzee wa ukoo, kila kaya ina fulani hivi wa kuitisha watu kufanya maamuzi na hivi, lakini bado inavuka tu.
Mhm.
Kwa hiyo ndio hivyo, sijui ndio binadamu, lakini ni vizuri watu wajitengenezee uimara fulani hivi katika kutatua matatizo binafsi hasa.
Okay. Okay.
Kwa sababu sisi viongozi tukibaki na hizi vitu binafsi vidogo vidogo, kwa kweli kazi kubwa ile ya kuimarisha mifumo, kutengeneza mfumo wa uchumi, kutengeneza mfumo wa utendaji kazi, mfumo wa kutoa taarifa, kupokea na kutoa taarifa na kuzisambaza, na aina ya taarifa ambazo tunatakiwa kuzisambaza, unakosa nguvu. Unatumia muda mwingi kusikiliza tu, alafu inakuwa kama talk show.
Naam.
Naenda tu kusikiliza. Kuna siku kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Wanasikiza kero tu.
Yaani inajitokeza tu unakuta aina ya watu wanakuja.
Mm.
Ndio hivyo, mtu anasema nashika sana na mkuu wa mkoa. Akishaingia pale ukimuuliza kitu chenyewe kwa kweli sio kero sana.
Mm.
Yaani sio tatizo kubwa vile.
Naam.
Ndio kwa nini usilimalize tu mwenyewe, usiwaambie wazee nini, mmalize huko nyumbani. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini na wale wasaidizi pia kuwa makini aina ya kero ambazo wanaweza kuzitatua.
Naam. Okay.
Watatua wamalize huko huko ili mtu akiingia pale kwako kweli mmalizie na mambo ya msingi. Kwa nimeweka mimi tangu nifike niliweka wiki moja, siku moja kwa wiki.
Mhm.
Kila wiki siku ya Alhamisi. Nasikiliza kero. Lakini nimejitahidi pia kuwasaidia watu wangu na wenyewe kusikiliza kero zingine. Lakini bado wananchi wanakuja kila siku. Kwa kila siku wakija unachagua, leo unasikiliza hao, Wawili tu ili ufanye vitu vingine, barua nini, vitu vya kujibu. Siku hizi samahani, siku hizi tunaendesha serikali mtandao.
Naam.
Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye mtandao. Barua zote zinazoingia ziko kwenye mtandao. Ukiwa unasikiliza tu kila siku, uingie kule mtandao.
Kweli.
Kwa hiyo unawaacha wenzako. Maelekezo kutoka maeneo mbalimbali mengine au taarifa zingine za muhimu unazotakiwa kuzifanyia kazi. Kwa kweli zinasaidia na ofisi ya RAS ambaye ndiye mtawala na mtendaji.
Mm.
Lakini bado nyingi zinakutaka wewe pia. Na ningependa kupata muda zaidi katika masuala haya nyeti, especially kwa kipindi hiki tulichoanza sasa.
Naam.
Nataka nione mkoa unahama na kupanda kidogo kwenye hatua ya kiuchumi, kwenye uzalishaji, kwenye elimu, kwenye utoaji wa huduma za afya, huduma zingine za jamii kupitia idara mbalimbali za umma, mifuko ya hifadhi. Kuna matatizo mengi sana TRA na mifumo yake na uhusiano wake na wafanyabiashara ni moja ya kero moja kubwa sana.
Mm. Yeah.
At least mimi mtu akija kwa swala la TRA ambayo haikosi kila siku.
Mhm.
Hiyo haikosi, hiyo ni mkate kila siku.
Yeah.
Ni chai, kikombe cha chai. TRA ikanifanya hivi, TRA ikachukua mzigo wangu, TRA ikanifungia account. Mpaka na mimi nimeijua TRA vizuri tu.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo nayo hizo kero za TRA mimi naona ni sawa.
Okay.
Sababu hizo hatimaye zinaishia kwenye uzalishaji ama zinatupa picha ya tunasonga kweli mbele au tunapiga maji kwenye kinu.
Naam. Okay.
Yaani mtu anapambana anapambana, inakuja inakatwa mara moja tu inaishia yote. Inakuwa kama pia kama vile hatuna utaratibu kwamba utaratibu wa mapato ukoje.
Okay.
Ukiusoma kwenye kitabu utaratibu wa mapato ni mzuri sana. Kwa mfano haraka haraka tu kuna kipengele cha sheria ya mapato kinachosema mtu mwenye mapato ya milioni 10 kodi yake ni 300,000
Kwa mwaka hiyo.
kwa mwaka.
Mm.
Kodi ni mara moja.
Okay.
Sisi wafanyakazi nadhani ndio tunalipa kila siku, sijui kwa nini. Nadhani hatujalalamika ya kutosha. Maana si ndio tuna uhakika wa kulipa kodi.
Eh. Naam.
Tunaoajiriwa na tunaokatwa kwenye mshahara.
Yeah.
Sasa ile huwezi lakini ukiacha hao wengine ninaona pia kuna kitu tunahitaji kukiweka sawa kati ya mapato yale yanayotakiwa kwenda kwenye mamlaka zetu za chini na mapato yanayotakiwa kwenda kwenye mamlaka za juu.
Mm. Mm.
Biashara za aina fulani fulani ziende wapi?
Mm.
Alafu halmashauri zinatakiwa pia kukusanya, na zile fedha ambazo halmashauri zinakusanya ndizo hizo tunawapa vikundi vya uzalishaji. Kwa hiyo lazima pia kuwe na wigo kabisa wa mapato ya kutosha ndani ya halmashauri.
Naam.
Yaani kama tukiingiza yote kwenye mfumo ule wa mapato ambao ni sahihi tu, basi kuwe na utaratibu wa tofauti wa kurudisha kwenye halmashauri. La sivyo halmashauri zitakosa nguvu na njia rahisi na bunifu za kukusanya mapato zinapungua.
Mm.
Zikipungua wanaanza kutumia nguvu. Wakitumia nguvu, anayeumia ni mwananchi. Kwa mwananchi huyo huyo alipe TRA, mwananchi huyo huyo alipe tena upande mwingine. Hakuna tatizo kulipa kama tunaona matokeo yake, lakini pia tuone matokeo kwenye maisha ya mtu.
Mm.
Uchumi wa mtu mmoja mmoja ni lazima ukue, la sivyo hakuna maendeleo.
Naam. Wow. Mama, nataka nijue, kwa sisi tuna bahati kwamba tunasikilizwa nyumbani, tunatazama nyumbani, lakini kuna Watanzania wengi sana wako nje ya nchi wanaotufuatilia. Mtu amekaa nje miaka mingi sana, anasema nataka niende Kilimanjaro nikafanye uwekezaji. Kuna fursa zipi ambazo mtu anaweza akazipata huko na zikabadilisha maisha yake, zikampeleka mbele?
Kwanza nchi yetu karibu kila mahali ukosi fursa.
Mm. Naam.
Kila mahali. Hata mahali ambapo upategemei.
Yeah.
Yaani ndio bahati yetu moja. Kwa hiyo Mtanzania asiye Mtanzania, lakini mimi binafsi kwa kweli napendelea sisi wenyewe tushike usukani wa kiuchumi.
Naam.
Wageni wakija wafuate nyuma yetu. Sasa hivi uchumi wetu bado wageni zaidi mbele, wenyeji nyuma.
Mm.
Hata sio tena sambamba, mstari mmoja.
Okay. Mm.
Hiyo inaondoa uzalendo kwenye uchumi.
Mm.
Na ndio maana Watanzania wanavyokosoa serikali na wenzetu nchi zingine wanavyokosoa serikali ni tofauti sana. Mtanzania Anapoikosoa serikali anaikosoa yani kwa uhasama.
Yeah.
Ni kama anataka ife, ipotee. Tofauti. Sasa kukosoana kwa ajili ya kujenga ni tofauti sana na kukosoa tu kama nakosoa nchi ya jirani au nchi nyingine ambayo hainihusu mimi, maisha yangu.
Mm. Yeah.
Sasa kwa sababu fursa zipo kila mahali, huenda baadhi yetu tunajisahau kwamba unajua shida inaweza ikaingia pia, alafu tukakosa pa kutokea, alafu tukaanza kutafutana na kutafuta nani anahusika na nini, wakati gani, mahali gani, na tufanye nini kwa ajili ya kutatua hilo tatizo.
Mm. Yeah.
Tatizo kubwa la kiuchumi likiingia kwa mfano, ambako dalili za kuingia tatizo kubwa la kiuchumi linaonekana sasa hivi kupitia hii kitu kama mdudu kama sijui nini isiyoeleweka hii COVID.
Mm. COVID.
Sasa watu wakianza kujifungia ndani, shughuli zinaendaje?
Yeah. Mm.
Tumekuwa na maradhi mangapi mabaya sana? Tumekuwa na ndui, tumekuwa na ukoma, ambao ulikuwa mbaya sana.
Mm.
Nimewahi kuona wagonjwa wa ukoma na jinsi ngozi inavyoanza kukauka, mpaka baadaye alafu inakuwa vidonda.
Yeah.
Yaani imekauka yote, lakini kuna sehemu fulani tu inatoa usaha mfululizo, inatoa damu mfululizo.
Mm.
Yaani vitu vya aina hiyo vikitokea ndio unasema kweli tumefika mahali pagumu. Sasa kunaweza kutokea aina ya mitazamo ya maisha ambayo inafanana kabisa na ukoma na ukimwi na corona, na yani kiasi kwamba inafunga uwezekano wa mahusiano.
Mm.
Kwa hiyo Watanzania watazame hiyo kwanza. Tumshukuru Mungu kwamba nchi yetu ni ajabu kabisa. Kila mahali kuna fursa. Yaani kila mahali ukikuta ni pakavu juu, chini pana maji, pana mafuta au pana madini.
Mm.
Yaani ni neema tu, ni wewe utafute vifaa.
Okay.
Kilimanjaro ni sawa tu na mikoa mingine, lakini yenyewe ina ziada.
Mm.
Ina ziada ya huo mlima mkubwa ambao ni mimi nakiita kisima. Yaani ni mfuniko umefunika maji mengi, umefunika na rasilimali zingine nyingi sana pale mlimani.
Mm.
Ni kitu cha kutunza sana.
Mm.
Na wizara yetu ya utalii na maliasili itusaidie katika kutunza hizi dhamana kubwa sana Mungu ametupa. Kwanza ni mlima wa aina yake duniani, alafu ni mlima mrefu Afrika, na ndio mlima sisi unatuingizia mapato. Kwa hiyo mlima ni mojawapo, ni sehemu ya utalii, ni sehemu ya hifadhi, ina mambo mengi sana, alafu ni sehemu ya historia ya wenyeji.
Okay.
Hilo nalo huwa tunalisahau, wala haliingizwi sana kama sehemu ya package ya utalii wa Kilimanjaro.
Mm.
Lakini una historia, hata wenyewe hawauiti Kilimanjaro, nayo tunafanya makosa. Wenyewe wanaita Kilimanjaro.
Wanahitaji wao. Kilimanjaro.
Kilimanjaro, yani kama kilima cha ajabu, kitu fulani cha hivyo.
Oh, okay.
Na wana misemo na maelezo yake juu ya mlima ambayo tunahitaji kuyaleta kwenye nuru, watu wayafahamu.
Mm. Yeah.
Au tuchague tunataka kweli kujiita Kilimanjaro ni kwa sababu mzungu alishindwa kutamka Kilimanjaro.
Okay.
Akasema Kilimanjaro.
Yeah. Ndio ikapita hivyo.
Hata Arusha, Arusha haitwi Arusha. Arusha jina lake ni Larusa.
Larusa. Oh.
La Kimasai.
Uh-huh.
Unaona Larusa. Angalau watu wa Kilimanjaro walikuwa na gazeti lao zamani.
Mm.
Kiomkia, nadhani ilikuwa inaitwa Kiomkia, kitu kama hicho. Unaona yani ina ladha ile ya nyumbani.
Yes.
Na hata hii tungeitumia sana kwenye utalii, turudishe baadhi ya mambo pole pole, kidogo kidogo.
Mm-hmm.
Tumeanza kwa mfano, zamani Wabarbaig walikuwa wanaitwa Wataturu.
Mm.
Siku hizi tunaita Wabarbaig. Walipambana wakasema jamani sisi ni Wabarbaig. Hata mimi nakotoka sisi tunaitwa Wanyaturu. Hakuna kabila ya Wanyaturu. Tunaitwa Warimi.
Oh.
Kwa mimi Mrimi, kabila wapi hiyo?
Okay.
Unaona? Sasa Warimi ilitokana na Wajerumani wakati wa vita, walikuwa wanatafuta vijana kwenda kupigana kule vitani.
Eh.
Basi tulikuwa na kiongozi wetu mmoja wa kimila mwanamke ambaye aliwaua Wajerumani wengi sana kwa nyuki.
Mm. Kwa nyuki.
Kwa anaitwa kama chifu hivi au malkia Liti.
Mm.
Kwa anaitwa Liti. Huyu mama alitengeneza nyuki.
Mm.
Wale nyuki wamama wakiona Wajerumani wanakuja kijijini kuchukua vijana wao kwenda kupigana vita, wanatoka wamebeba kama vibuyu vya maji, alafu wakiwakaribia wanakimbia, wakikimbia vibuyu vinaanguka, vinamwaga nyuki.
Mm-hmm.
Jerumani wanaliwa, wanadondoka, wanakufa.
Sasa mbinu zetu za vita zilikuwepo, lakini zilikuwa zinaishia pale.
Okay. Aha.
Na walipata shida sana. Aliwapiga kwa miaka mitatu, 1905 mpaka 1908.
Oh.
Ilikuwa ya kutosha. Sasa wakaanza kutafuta hii anatumia nini?
Mhm.
Mbona tukituma askari, unajua wakisha kufa nyuki huwa anakufa na yeye.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kuelewa ni nyuki kamua au ni kitu kingine. Lakini wanakuta tu wamelala wote, kikosi kizima.
Mm.
Kwa hiyo walitumia rushwa, na nadhani ndio rushwa imeanzia pale.
Mm.
Watafuta rushwa, wakamhonga mume wake, akawapa siri, lakini pia akawapa siri ya mahali alikokuwa anajificha.
Oh. Okay.
Basi wakampata, wakamnyonga. Basi vita vikaenda. Sasa ndio watu wote wakazolewa vitani. Kwa hiyo unaona sisi kina mama tumeanza kuwalinda siku nyingi.
Naam, naam, naam. Heko kwenu.
Kwa mbinu zetu wenyewe. Kwa hiyo wakati wanakuja sasa kutafuta wale vijana, wananchi wakawa wanaambiana jinsi ya kumkwepa Mjerumani.
Mm.
Wanasema hivi, Mjerumani alikuwa anakuja amevaa buti.
Yeah.
Sasa wenyeji wanasema mugoturu.
Mugoturu.
Yani unyayo wa Mjerumani umepita hivi, umepita hivi, na mugoturu, mugoturu.
Ah.
Sasa wale Wajerumani wakaandika the Turu people of Central Tanganyika. Ukisoma kwenye vitabu vya historia, Waturu, Wajerumani hawa hao ndio wametusaidia pia kutengeneza Kiswahili kiasi.
Yeah. Okay. Naam.
Kwa sisi wakatuita Wanyaturu, lakini sisi ni Warimi. Sasa wenyewe walikuwa wakija kwenu hawaulizi nyie ni nani, kabila lenu nini, lugha yenu ikoje nini.
Oh. Yeah.
Wanakutazama, wanakutazama, wanakuita jina, alafu nawe unakubali.
Unaweka majina yao.
Mimi hapo ndio wazee wetu siwaelewi. Yaani kwa nini walikuwa wanakubali kirahisi?
Kwani walikuwa wanakubali kirahisi?
Eti unapewa pombe.
Mm. Mm.
Unapewa shanga, wewe unatoa ardhi.
Mm.
Shanga na ardhi. Yaani kwa rahisi kweli kweli.
Eh.
Sijui walimuonaje mzungu. Lakini tuna nyimbo za kienyeji nyingi tu zinazokataa kabisa na kuwalaani vibaya sana wazungu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukija Kilimanjaro, fursa nyingi sana. Kuna madini, kuna utalii, kuna ufugaji, kuna uvuvi, alafu kuna kilimo kikubwa sana.
Mm. Mm.
Ile ni nchi ya kilimo kimsingi.
Sawa sawa.
Lakini pamoja na kilimo ina mifugo mingi sana ya kienyeji, ina mifugo mingi sana ya kufuga ndani. Kwa tuna maziwa ya kiasi mengi na utamaduni wa kutumia maziwa pia upo.
Okay.
Ni vile tu gharama ya maziwa inatushinda, kwa mfano kuyapeleka shuleni. Kwa hiyo ukija ukasema unataka kuwa mkulima na ukulima wa zao lipi? Tunao mazao mengi, lakini hatuna ardhi kubwa vile.
Mm.
Mimi ningependa kwa kweli hasa ninyi vijana sasa hivi na hata wizara yetu ya ardhi tusaidie kwamba unapotembea, unapoendesha gari kwenye maeneo yetu, umetoka Dar unakwenda Kilimanjaro au unakwenda Dodoma au unakwenda mpaka Mwanza, unapopita ufike mahali ambapo unasema sasa niko mashambani.
Naam. Mm.
Ni kando ya barabara kuu lakini ni shambani au ni msitu.
Mm.
Kama ni msitu, ni msitu kweli, na ni msitu wa nini?
Naam.
Siku hizi kuna hii mitiki, mitiki. Huu ni msitu wa mitiki.
Mhm.
Unaofuata misitu ya Gravelia, unaofuata msitu wa Mninga, unaofuata msitu sijui kitu gani. Huo msitu, msitu, msitu. Alafu ukipita ukutane na makazi, na yeye ukutane na miji ya biashara na nini, utoke ukutane na vitu vya namna hiyo. Hapo tutaweza kusema, ukisema huyu ni mkulima wa misitu ana hekta zake 100, unaelewa Ana hekta 100 mpaka upite hekta 100 ni karibu ekari 250.
Mhm.
Kwa mpaka upite hizo zote ni kama kilomita 250, ni nyingi, unaelewa hili ni shamba.
Mm. Yeah.
Lakini sisi tunaanza kupoteza thamani na ubora wa mashamba. Kila mahali pamejengwa.
Mm.
Kila mahali ukiangalia kuna kabati, kuna kabati, kuna kabati, kuna kabati. Inabidi mahali pengine kusiwe na makazi kabisa, ili viumbe hai vingine na vyenyewe vipate nafasi ya kumea. Miti imee, lakini miti pia ni biashara kubwa duniani. Sisi tunatunzwa na Iringa, na kwa sababu pia miji yetu bado ina misitu midogo midogo mingi, basi tunajiona kama vile tuna mbao za kutosha, lakini tunatakiwa kuwa na mbao za kutosha za kusema hii sisi tunaweza tukasupply Afrika Mashariki na Afrika nzima au dunia kwa kiasi hiki kwa mwaka, zao hilo moja.
Mm. Naam.
Kwa hiyo hata ukija ukasema unataka kulima, usiwaze eka 10, 20 alafu unasema wewe ni mkulima. Labda ukiweka kitalu nyumba ambayo imeanza kuthibitisha siku hizi, ambayo kwa wingi na kwa upana kwetu inalimwa maua.
Mhm.
Kile ambacho ndio greenhouse inaitwa kitalu nyumba.
Ambao ndio greenhouse, si ndio? Oh, oh, kwa Kiswahili ndio nimefahamu leo mimi.
Kitalu nyumba.
Okay.
Ni kitalu lakini kimejengwa kama nyumba, kwa kinaitwa kitalu nyumba.
Nyumba. Oh, okay. Mm.
Kwenye kilimo cha maua na kilimo cha mboga mboga tumeshaingia kwenye kitalu nyumba.
Mm.
Kitalu nyumba ndio peke yake mpaka sasa Kinaweza kuchukua eneo dogo kikatoa mazao mengi. Na kwa sababu sisi kwenye maeneo mengi ya nchi yetu ni jua kali, ili jua kali ili tukilitumia kwenye kitalu nyumba, yani ndio starehe yenyewe ya mimea kuotesha, kwa sababu ile inakuwa ikifuata jua linavyokwenda, na wanaweka ile miti ya kushikia mazao, inakwenda vizuri sana.
Mm. Okay. Mhm. Naam.
Kwa hiyo mtu anaishi sijui dunia gani, anataka kuja Tanzania, kitu chochote kinawezekana.
Naam.
Anataka kuja Kilimanjaro hasa maalum, anaweza kufuga, anaweza kuvua, anaweza kulima, anaweza kuendesha aina maalum ya kilimo, ni kilimo gani unataka.
Mhm.
Lakini kwa kilimo cha mazao haya ya mboga mboga na nini ambayo ndio sisi tunalima kwa wingi sasa hivi, njia rahisi ya kuzalisha kwa wingi ni kuingia kwenye kitalu nyumba.
Okay.
Kitalu nyumba eka 2 unatoa yani vitu vya kulisha dunia mwaka mzima.
Mhm.
Lakini ukilima eka 2 kawaida ni kidogo sana.
Naam.
Kwa hiyo sayansi na teknolojia katika uzalishaji inahitajika.
Okay.
La sivyo fursa zipo, lakini pia sisi tuna mpango nini kama mwongozo wa uwekezaji.
Mm.
Kwa ukija unataka kuwekeza ukafika kwetu pale mkoani, tunakupatia kitabu, utakisoma, utaangalia wewe uwekeze kwenye nini.